Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi sallama tasliman kathira, amma ba'd. Kabla kuendelea na kitabu chetu, siku ya kwanza nilisema ndugu yetu Abu Fadhl ali kipindi kile tunapata tabu ya kupata mdhakira wa kusomesha masai za manhaji zilizokusanyika sehemu moja. Vitabu vipo lakini ni vikubwa kama hiki, huwezi ukafundisha kwenye daura. Akakusanya, tukamkalifisha, Allah mhifadhi, tukamuomba atutungie mdhakira huo. Mdhakira wa kwanza ulikuwa 2006, lakini hakuweza kuuchapa ukatulizana. 2007 tulifanya daura ya pili, akaandika huu mdhakira. Tulifanya daura wiki nzima eneo moja la Bungoni katika ukumbi fulani. Kipindi hicho watu walikuwa wachache na hatukuwa na masajidi nyingi kama hivi. Alhamdulillah, khair adhim. هي الدورة العلمية المنهجية الثانية المنعقدة في مدينة دار السلام عاصمة جمهورية تنزانيا المتحدة. قام بتنسيقها وترتيبها بعض طلبة السلفيين من الجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة من جمهورية تنزانيا، tarehe 4 12 Rajab 1428 sawasawa 25 Yulio 2007. كتب هذه المذكرة وجمعها الأخ أبو الفضل القاسم السلفي. هو غلاف. Kwa hiyo na amefanya tahdhib. Nataka nimuombe baadaye akifanye kitabu kabisa insha Allah aweze kufanya tahdhib tena, kifanyike kitoke kitabu kabisa. Sasa hivi na kurasa 36 takriban. Mambo ya msingi ameyagusia ndani, Kwa kipindi hicho tuna somo la manhaji kama hivi na somo la firaq lazima yawepo. Kipindi hicho ukimsema Usama bin Laden, basi watu wote wanakuona kama vile kafiri fulani, asilimia kubwa. Usama bin Laden kipindi hicho ndiye aliyekuwa anavuma sana. Lakini alhamdulillah tulimtahadharisha kabla ya fikra za kikhawariji kuenea kwa wingi Tanzania. Kwa hiyo dawa salafia na kutahadharisha ahlul bid'a na kutahadharisha watu waliopinda, sisi ni manhaji yetu tangu zamani, sio kwa sababu kumepatikana makhawarij katika baadhi ya maeneo ya nchi yetu, kwa hiyo tumeanza kusema la, tumesema na kutahadharisha kabla ya kutokea ukhawarij katika maeneo na baadhi ya miji yetu. Alhamdulillah. Taib, hii ilikuwa ni taaliq fupi kuhusu hili. Ama kuhusiana na kusoma nukta ambazo tunaendelea nazo katika kitabu, darasa iliyopita tuliona nukta ya mwisho kabisa ambayo tulichukua, anna at-ta'na fi ahli sunnati min alamati ahli bid'ah, kuwatusi ahli sunna ni katika alama za ahli bid'ah, kuwatusi na kuwasema vibaya maulama wa sunna na as-salafiyuna bil umum ni katika alama za ahlul bid'ah, kwa sababu ahlul bid'ah hawapendi ahli sunna. Katika kitabu hapa nukta inayofuatia ni bara'atu salafia min alhizbiyya, lakini kuna faslu ambayo shekhe aliacha kwa sababu inaingia humo kwa humo, Katika huu mukhtasar nipitie haraka haraka, nayo inahusu at-tasfiya wa tarbiya, na kwamba hii ni aslun fi da'wati salafiyya, iko katika Durar ya Asl kurasa 28. At-tasfiyatu wat-tarbiyatu aslun fi da'wati salafiyya. Baada ya faslu iliyopita inakuja faslu hiyo kwamba atasfia maana yake ni kusafisha, kuondosha kila aina ya tabia na aqaid na mienendo iliyopinda, wa tarbia na kulea kizazi na kulea umma katika malezi sahihi ya kiaqida na kimanhaji na kiakhlaq na muamalat, kwamba hiyo ndio kazi ya da'wa salafia pia, kuwakataza watu na mambo yote maovu ikiwemo shirki na bid'a, na kuwalea katika tauhid na sunna, kuwalea katika kupenda ibadat, kuwalea katika tabia nzuri, kuwalea katika kupenda amani na kupiga vita aina zote za machafuko, kuwalea katika mshikamano na kupinga makundi yote potofu na dawa zote ambazo zinaita katika majina yao na katika aqaidi zao na katika mitazamo yao ambayo haijaja katika Qur'ani na Sunna. Kwa hii ni asla ambayo ameieleza Sheikh Al-Albani rahimahullah kwa urefu sana. Na Sheikh Al-Albani ameeleza maana ya tasfiya, maana ya tarbia huwa ni tarbiyatul jili nashi ala al-islam al-musaffa min kulli ma dhakarna, kulea kizazi kinachokuwa katika Uislamu ambao umesafika na kila yale ambayo ameyataja, yani katika mambo ambayo hayafai, kuwalea tarbiyatan sahihatan mundu nuumati adharihi, kumlea mtu tangu utotoni mwake katika aqida sahiha, duna taathuri bitarbiyati algharbiyati alfajira, bila kuathirika na malezi ya kimagharibi, na vile vile kwa kuongezea na malezi ya watu wa bid'a, ahli bid'a. Na akaeleza matunda yake, na akaeleza kwamba tasfiya tarbia inaenea katika kila nyanja, katika aqida na ibada na muamalat, na kwamba jambo hili la tasfiya tarbia ni mas'uli ya jamii nzima. Kisha akaeleza Sheikh katika kitabu hiki ukurasa 31, الضوابط التي يجب أن ينضبط بها الداعية السلفي, vidhibiti ambavyo anatakana awe navyo dai wa kisalafi. Dai wa kisalafi ni upi? Ni yule ambaye kwanza ana ikhlas, na dalili za ikhlas tunazijua. Pili, awe na ilmu wal basira, awe na ilmu na maarifa. Dai, vidhibiti vya dai wa kisalafi ni yule ambaye kwanza ana ilmu, ana ikhlas. Pili, ana ilmu. Haitoshi ilmu na basira. Tofauti ya ilmu na basira, mtu anaweza akawa na ilmu lakini hana basira, kwa sababu basira ni zaidi ya ilmu. Basira ni ikiwemo hikma za kujua wakati gani wa kulingania, wakati gani wa kusema hili, wakati gani wa kutosema hili, huyu unamwambia lipi, huyu unatumia lugha gani, huyu unatumia lugha ipi itakayomfaa. Hiyo ndio basira. Wako watu wana ilmu lakini hawawezi kulingania. Watu wote anatumia lugha moja, akilingania masalafi lugha hiyo hiyo, akilingania watu wa bid'a lugha hiyo hiyo, akilingania makufari lugha hiyo hiyo na uslubu huo huo, akilingania Waislamu uslubu huo huo. La, haiko hivyo abadan. Naam. Miongoni mwa sifa albadu bitawhid wa tashih alaqida, mtu atakana aanze kulingania tauhid na kusahisha aqida. Rabi'an albayan wat-tafsil, Min ghairi ibhamin au wa ijmal. Katika sifa ya dai ya salafi ni kulingania, ni kubainisha bila kueleza mambo kwa ujumla ujumla na mafumbo fumbo, bainisha. Jambo la tano, al-lin warifq fi al-qawl wal-fi'l min ghairi fadhadhatin wala ghilzatin wala shidda, ni kuwa na ulaini katika maneno yako bila kuwa na maneno machafu. Dai anapolingania hatakikani kulingania kwa ukakasi na maneno machafu, matusi. Hiyo sio sifa ya dai. As-salafi analingania kwa maneno mazuri, na maulama wa da'wa salafia wanasema aslu ya da'wa ni arifqu wal-lin. Aslu ya da'wa ni arifqu wal-lin, ndio aslu. Kuna baadhi ya watu wamebadilisha, wamefanya aslu ya da'wa ni shida na maneno makali na maneno machafu machafu. Sio sahihi. Asli ya da'wa ni upole na maneno mazuri na maneno laini. Hii ndio asli ya da'wa. Dai anapolingania alinganie watu kwa maneno mazuri, hata ukimradi mtu. Jana kuna watu tumewaradi na tumewataja majina, lakini hatujatoa tusi hata moja. Hatujasema wapumbavu, hatujasema wenda wazimu, hatujasema wehu wehu, hatujasema. Naam, na ukifuatia rududu za kina Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Sheikh Rabi' na wengineo, Ibn Qayyim, hatumi haya. Wanachohitaji ni hujja, kubainisha hujja na wala sio matusi. Kwa hiyo hata ukiwa na rad, zingatia kubainisha hujja, achana na matusi na lugha mbaya. Hata inapoambia ahl salafiyuna walikuwa na shida kwa ahl bid'a, shida haina maana ya matusi. Yani shida sio maana yake matusi. Shida ni kama maneno tuliyoona wanasema da'u Amra ibn man Thabit fa innahu kana yasubbu salaf. Amr bin Thabit fa innahu kana yasubbu ish as-salaf. Huu ndio shida, lakini hamna tusi, hamna tusi. Mfano unaonekana kama hayo, na dalili ziko nyingi. Fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza katika hadithi mbalimbali, inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zana wala yunza'u min shay'in illa shana. Yani urafiki na upole unapokuwa katika jambo unapolizungumza, ule urafiki unakilipamba lile jambo, linakubalika kwa watu. Na unapokuwa na maneno magumu na maneno mabaya na matusi matusi, lile unalolingania linachukiwa, unalolilingania linachukiwa na watu. Sasa kuna watu wanafika maeneo wanalingania dawa salafia, ndio kwanza anaanza kushambulia, matusi, kejeli, dharau, alafu analalamika watu hawataki dawa. Sio watu hawataki dawa, watu umesababisha watu waichukie dawa kwa uslubu wako mbovu. Watu hawakupendi wewe uslubu wako, na wala sio kwamba wanaichukia dawa. Idhan hii ndio sehemu ya kuambiana kama hiyo. Sadisan, alhirsu ala hidayati alkhalq, kuwa na pupa ya kuongoza watu, yani kuwa na pupa ya watu kuongoka, yani upupie watu kuongoka, usipupie isiwe lengo lako alimradi umseme fulani. Ndio kama alivyoeleza Sheikh Jafar jana kwamba yani wewe unamtafuta tafuta mtu, unamuinda winda, ngoja nimuinde, vipi kasemaje, sasa atanikoma, subiri, pap pap, yani rududi hizo, alafu unamshindilia, yani unaitakidi kwamba acha nimkomeshe, kwa sababu wewe sio lengo lako umuongoze, lengo lako umkomoe, umshambulie. Hiyo sio dawa. Ad-da'wa hata tunavyowarad Hata tukitaja jina mtu, lengo letu aongoke na aache ile mikhalafa, na Waislamu wajue kwamba huu ni mkhalafa. Hilo ndio lengo. Naam. As-sad'u bil haqqi min ghairi taraddudin, kubainisha haki bila taraddud, bila kusita sita. Wal-i'rad an man khalafa al-haqq, na kuachana na kila ambaye amekhalifu haq, kuachana naye, kutofanya naye dawa, kutoamiana naye kwenye dawa na mengineo. At-tawaddudu lilmad'uwina wat-tahabbubu ilayhim asa an yasma'u al-haqq, kujikurubisha na wale unaowalingania na kutafuta namna ili uwe na mawasiliano nao mazuri ili waweze kuisikia haki. Kuna watu wanawafanya wanaolinganiwa wote maadui, yani wale wanaowalingania wote wanawafanya maadui, badala ya walinganie anawashambulia. Isma, sikiliza, Waislamu waumini unapowalingania usiwaradi. Yani unapenda kwenye hutuba ya Ijumaa unawaradi waumini. Unazijua hutuba hizo, hutuba za kuwaradi waumini. Hutuba unawanasihi waumini, unawaonea huruma wale ambao wamekosea, warudi, unaopa mauidha, unawahofisha, sio kwamba unawashambulia au kuwaradi. Maana unasema baadhi yenu mmo humo na mnaniangalia na mnafanya haya. Na kweli inawezekana wamo. Sasa huyu mtu kweli si unamfukuza msikitini asije tena? Tumeelewana? Hii sio njia ya kulingania, haiko hivyo. Kuna tofauti ya kulingania na mauidha na tofauti ya rudud. Rudud ni khas kwa mukhalifun ambao ni maduat ila dhalal wa ma ila dhalik. Na ameeleza mengine, mimi nataka kutaja hayo. Ameeleza Sheikh mambo kama 19 ambao ni vidhibiti vya sifa za daia. Mambo 19 ameeleza sifa 19 za daia. Nimetaja hizo tu, lakini ziko nyingi. Baada ya kutaja hayo kwa mukhtasar, sasa turudi kwenye kitabu. Bismillah.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.